Sisi tumezunguka jimbo la Nyamagana, nimekwenda mitaa yote 175. Kama nilivyosema, nimeenda kata zote 18. Hakuna mkutano wote wa hadhara, hakuna mwananchi yeyote katika pitapita zangu ambaye amezungumzia maandamano. Walio wengi wamejiandaa tarehe 29 kwenda kupiga kura. Haya yanayozungumzwa ni kama unavyoyaona wewe ndugu mwandishi, ni mambo ya mtandaoni. Na mimi nitumie fursa hii kuwasihi na kuwaomba sana Watanzania, tulinde na tujielekeze sana kulinda amani na umoja wa nchi yetu. Tanzania inasifika kwa umoja, nchi yetu inasifika kwa amani tulionayo. Tusije tukarubuniwa na wachache wanaopiga kelele kwenye mitandao, lakini kwa sababu Watanzania ni watu waelewa, ni watu wanaoijua kazi nzuri aliyofanya Daktari Samia Suluhu Hassan, ninaamini maandamano yatakayokuwepo ni maandamano ya kwenda kupiga kura ya kumchagua Daktari Samia Suluhu Hassan aweze kuliongoza taifa letu kwa kipindi kingine cha miaka 5. Watanzania wajitokeze kwa wingi na wala wasiwe na shaka. Ulinzi upo wa kutosha na hakuna Mtanzania yeyote ambaye atapata bughudha eti kwa sababu ya kuhofia maandamano. Kwa bahati nzuri sana, Nyamagana wanayo bahati kubwa sana ya kwamba wamepata mbunge ambaye ni kijana. Ninakwenda kuwa mbunge ambaye ni kijana na mimi niko kwenye kundi la Gen Z. Tafasiri yake ni kwamba moja, Daktari Samia Suluhu Hassan anayo imani kubwa sana na vijana wa Kitanzania. Lakini hata ukiangalia dunia ya leo kama ulivyosema, kundi kubwa linalofanya maamuzi sasa ni kundi la vijana. Mimi niwaombe, maandamano hayatakuwa na maana isipokuwa maandamano yafanyike ya kwenda kupiga kura. Na wito wangu kwa vijana, kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan, Chama cha Mapinduzi kimetoa fursa kwa vijana kupewa nafasi ya kwenda kupata nafasi ya kuwa wawakilishi kwenye vyombo vya maamuzi kwa maana ya Bunge. Mimi niwaombe waitumie fursa hiyo, wakatuchague sisi kama wawakilishi wao ili tukapate kuwasemea changamoto zao, kero zao na nini ambacho wangetamani tufanye. Kuna faida kubwa sana ya kuwa na kijana mwenzako ambaye anaweza akatumika kama nembo ya kwenda kukuzungumzia yale mambo ambayo ungetamani yafanyike. Kwa hiyo mimi niwaombe vijana wajikite hasa kulinda amani na umoja wa nchi yetu, lakini zaidi ya yote wajielekeze kwenda kupiga kura nyingi tarehe 29 ili wawe na uwezo, wawe na nguvu ya kwenda kuhoji kipindi kingine cha miaka 5.